Shalom mtazamaji wa Trinity TV. Leo tulikuwa kwenye Praise and Worship. Hii hapa ni Trinity TV na kipindi ambacho kimetuleta hapa ni live worship ya Trinity TV. Niita for sure. Na tuko na mwanadada ambaye ataenda kujitambulisha na kutuambia leo ni kitu gani ambacho wamekiandaa au kilichofanyika hapa na kwa nini leo kimefanyika. Shalom.
Shalom.
Ya, mtazamaji wa Trinity TV, ningependa kukufahamu wewe ni nani?
Mimi naitwa Luiza au Pastor Luiza Isabu Baraka. Hayo ndo majina yangu.
Ndio, tamasha hili hapa limehusisha watu gani na kwa nini mmeliandaa?
Ni matamasha ambayo tuliamua kwamba tutakuwa tunayafanya kila mwisho wa mwezi. Tutakuwa na tamasha la kusifu na kumwabudu Mungu. Tunataka vijana wajue ya kwamba kuna sehemu wanaweza wakaenda na wao wakafurahia. Na hiyo sehemu sio nyingine isipokuwa uweponi mwa Bwana. Ndio sababu haswa ya kuanzisha matamasha haya ya mwisho wa mwezi.
Ndio, hili ni tamasha la ngapi tangu mmeanzisha?
Hili ndio tamasha letu la kwanza kuanzia tumeanza. Na tunaamini yapo mengi yanayokuja mazuri zaidi.
Matarajio yenu wakati mnaandaa tamasha yametimia?
Unajua matarajio yetu ni kukutana na Mungu. Kwa hiyo kama tulikuwepo hapa basi tumekutana na Mungu, kwa sababu Biblia inasema walipo wawili watatu wamekutanyika, Mungu yuko katikati yao. Kwa hiyo sisi kama tulikuwa zaidi ya wawili watatu, Mungu alikuwa katikati yetu na ametuhudumia haswa, na hayo ndio yalikuwa matarajio yetu.
Mapokeo kwa watu ambao mlikuwa mmewaandalia ili tamasha, ambao mmeangazia sana kwa vijana kama ambavyo nimekusikia. Je, vijana wamejitokeza wengi au kumekuwepo kuna uhafifu wa vijana?
Hapana, mimi nadhani half ya watu ambao walikuwepo leo ni vijana.
Ndio, ni wengi kama ambavyo mlikuwa mkitarajia?
Unajua ndo kwanza tunaanza, hatuwezi kusema tulikuwa tunatarajia watu wengi sana au tulikuwa tunatarajia watu wachache. Ila sisi tuliandaa tukiwa na mategemeo kwamba Bwana atawaleta wale ambao walikuwa wamewakusudia. Kwa sababu kila jambo ambalo limefanyika na Mungu akiwa involve, yeye ndo huwa anajua ni wakina nani amewakusudia kwa ajili ya hilo jambo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wale waliokuwa wamekusudiwa kwa ajili ya hilo jambo wamefika.
Ndio, tumekusikia vizuri. Kitu cha mwisho cha kumwambia kijana ambaye anakutazama sasa hivi?
Mungu ni halisi, ni kweli, na hamna sehemu nyingine yenye raha zaidi ya kwa Mungu. Mara nyingi huwa tunadhani kwenye pombe, kwenye disco, kwenye starehe ndo kwenye raha, lakini kwa Bwana ndiko kuliko na starehe. Biblia inasema haya, tubuni mrejee ili zije siku za kuburudishwa. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba kwa Mungu ndiko kuliko na burudiko la kweli.
Asante sana kwa muda wako. Asante. Mtazamaji wa Trinity TV, hii hapa ni live worship ya Trinity TV. Endelea kutazama vipindi vingine ambavyo vinafuata. Ni time for sure.